Simba na za hapa Zanzibar, na leo Simba anacheza. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza jambo la kufurahisha kurudi kwa mashindano ya Kombe la Muungano, kwa sababu kwa mara mwisho toka limesitishwa ile kombe, sisi nafikiri tulikoko bado hatujawa na ufahamu wa kisoka kiasi hivyo. Sasa ni muda mrefu matokeo yake yamerudi, lakini kwa hisi ninavyozungumza, kwa mara mwisho bingwa wa kombe hili la Muungano alikuwa ni Simba. Kwa hiyo Simba ni bingwa mtetezi toka limesitishwa hadi limerudi tena. Simba amekuja Zanzibar kushiriki ya michuano akiwa kama bingwa mtetezi wa kombe hili. Ni jambo la furaha kwetu sisi watu wa Simba, wanashabiki wa Simba, hata kama tupo katika mashindano ya ligi kuu si nafasi nzuri sana, lakini tunafurahi.
Mchezo wa leo nadhani utakuwaje dhidi ya KVZ?
Mchezo wa leo utakuwa mzuri, KVZ timu nzuri, and then Simba timu nzuri. Simba ni timu nzuri.
Gani utakuwa aina gani?
Ni mchezo wa kushambuliana. Natumaini sana kwamba Simba hatorizika na aina ya draw au hatukubali tena. Yaani tegemeo ni kupata ushindi mzuri. Kwa mechi ya leo kufuta machozi mashabiki wao.
Zungumza pia na mashabiki wenzako wa Simba ili basi na kwa wingi.
Okay, inaonekana kwamba mashabiki wa Simba na matokeo mabaya waliyopata timu yetu kutoka kwa watani zetu. Watani wametufanya kitu kibaya safari hii, wametufunga mara mbili, kitu ambacho kwa miaka mingi hakuwahi kutokea. Sasa inapelekea kuona mashabiki wengi wa klabu yetu kama tumekata tamaa, lakini ni soka, ni mchezo. Kama ni mchezo, tunatakiwa tusahau yaliyopita, isipokuwa tunatakiwa tuangalie mbele. Timu yetu imekuja kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi na ni mechi ya mwanzo leo dhidi ya KVZ. Tutakuja wengi amani baadaye kuangalia timu yetu. Hii ni ya kwetu, hata ikiwa mbaya ya kwetu na ikifanya vizuri ni ya kwetu. Matumaini yetu sisi timu na timu yetu inafanya vizuri siku ya leo.
Kaka, umesema unatarajia kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Nataka nijue kwa mnyama Lunyasi kipo.
Kikosi kipo. Kikosi kipo.
Nonga, unajua anachechemea chechemea.
Haijalishi tumecheza mechi ngapi, Nonga yupo na bado tumepata matokeo. Mchezaji anapopata injury mwingine yupo atakaa. Umeona? Si kwamba kuna mchezaji fulani na injury timu ishindwe kupata matokeo yote kwa sababu kuna mchezaji na injury. Hamna. Timu imesajili wachezaji 28. Akiondoka mchezaji mmoja mwingine atakuja kukaa nafasi. Hicho ni jambo la kufurahisha. Aubin Kramo kwa muda mrefu tumeona akifanya mazoezi na Simba, lakini rasmi anatumia kwa sababu si miongoni mwa wachezaji ambao yupo katika timu kwa mwaka huu kutokana na injury ndefu alikuwa nayo. Sasa nafikiri uongozi umempa muda kwa mwakani zaidi tutakuwa naye vizuri zaidi, lakini maneno yako, kwa sababu hili ni kombe ambalo limeingia katikati kama kwa uzinduzi, lakini nadhani mwakani ndio litakuwa rasmi kwenye kalenda ya TFF na ZFF. Lakini mara hii kama limezinduliwa hivi, lakini tunategemea kuwa sehemu ya mchezo, lakini sidhani kama atakuwa katika sehemu ya mchezo.
Unawaambia nini sawa na Lunyasi?
Wala Nyasi wasikate tamaa,
Mwana mtani wako pia anacheza.
wana Simba wasikate tamaa. Hii ni timu yetu, tunachotakiwa sisi kujua kwamba hii ni timu yetu. Hii timu ikifanya vizuri ya kwetu, hii timu ikifanya vibaya kwetu. Wataondoka watu wote, lakini sisi mashabiki na timu yetu tutakwenda nayo. Kama kuzama tutazama nayo baharini.
Karata kwa mtani wako kule bara.
Mtani wangu bana, kule bana lolote sawa tu. Kule lolote lile sawa tu. Umeona? Kule lolote sawa tu.
Haya bwana, asante.
Asante.